Nchini Ivory Coast. Sasa tutoke Ivory Coast turejee humu nchini, tuelekee kule pwani tuone mambo yako vipi. Kocha mpya wa Mombasa United Abdulhamid Moalim anasema kuwa klabu hiyo inajenga kikosi imara chenye uwezo wa kupambana ama kusaka ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini msimu wa 2026/27. Moalim alijiunga na Mombasa United akiwa na tajriba ya kuviongoza vilabu vingine ikiwemo kule nchini Tanzania ambako amewahi funza Yanga, Mwananchi na kuwaongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
It's very important for us that we give our fans and we represent our city in the best way possible. And that starts with how we play and what type of team they see every game on the pitch. So the idea is to play. Of course, football is an entertainment, so to entertain our fans, but also to play with character, to play with personality, to have a team that has the fighting spirit, and to make our fans feel pride when they watch the guys represent this city.
Kuna wachezaji, tutakuwa wachezaji karibu 30, so almost hapo kwa 30 percentage kubwa itakuwa ni wachezaji wa huku, so siwezi, hiyo ndio kitu iko na hao ndio wengi pia walipandisha ligi na bado hao ndio wengi wametuonesha, na hiyo ndio furaha yangu kubwa na kuwahimiza wenye wako kwa timu na wako nje, kwa sababu once wataonesha uwezo wao kama vile mimi nilitoka hapa nikaenda nje kuonesha uwezo, so niko na imani itachangia wengi wako huko chini kuwa na imani kuwa wanaweza cheza ligi kubwa.
Mitandaoni nilikuwa nimekuuliza wewe kama